Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Leo ni tarehe 9 mwezi ni wa 4 mwaka ni wa 2025. Sisi ni Congo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, hata bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, unajiandikisha kwenye channel hii, na kujiandikisha ni kubonyeza button hizo, hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Now, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, huko Sud Kivu ambapo Kalehe kumeweza kuripotiwa mapambano makali na kuna vijiji vingi ambavyo inaripotiwa kuwa wazalendo wameweza kudhibiti baada ya kupigana na kundi la M23. Habari zingine ni kuhusu Rais mustahafu Kabila Joseph ambaye anaripotiwa kuwa ameweza kuwa amerudi kwenye ardhi ya Kongo. Na habari zingine tutakimbilia huko Rugezi tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huko Rugezi baada ya mapambano makali kati ya Twirwaneho M23 na kundi la Wazalendo na wakiungwa mkono na FARDC pamoja na jeshi la Burundi. Katika habari zingine zetu tutakuambia habari kuhusu Bwana Rais wa Kenya William Samoei Ruto ambao anashotewa kidole na naibu yake kuwa anaunga kundi la M23 mkono. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Mnamo jana huko Kalehe kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi kati ya jeshi la taifa FARDC pamoja na kundi la Kizalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi, ambapo wameweza kushambulia vijiji tofauti ambavyo kundi la M23 Twirwaneho walikuwa wamedhibiti huko. Katika mapambano hayo ambayo ni mapambano yaliripotiwa kuwa ni mapambano makali zaidi, jeshi la Wazalendo pamoja na FARDC, jeshi la Burundi, wameweza kudhibiti maeneo kadhaa yafuatao. Wameweza kudhibiti eneo la Bushaku huko Kalehe, wameweza kudhibiti eneo la Remera, eneo la Nyabarongo, eneo la Lumbishi, eneo la Katare, eneo la Kafula na eneo la Mashaki na eneo la Igali. Hizo zote inaripotiwa. Habari hizo tumezipata kutoka upande wa Wazalendo na FARDC ambapo wametangaza kuwa wameweza kudhibiti maeneo hayo. Upande wa M23 hujatangaza chochote kuhusu kuyapoteza maeneo hayo ambayo yanadaiwa ya kwamba kwa sasa yako mikononi mwa jeshi la FARDC pamoja na kundi la Wazalendo. Habari zinasema za kuaminika za ukweli zinasema ya kwamba aliyekuwa rais mustahafu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Kabila Kabange ameweza kuwasili nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo habari zinasema ya kwamba yuko Goma kwa sasa. Ni baada ya miaka 6 bila yeye kuongea. Ni ijapokuwa alikuwa ameonekana katika vyombo vya habari mnamo wiki kadhaa zilizopita. Kinachomleta hakijajulikana vizuri, lakini amesema muda umefika.
Amesema muda ni huu na umetimia ili aje pamoja na Wakongomani waweze kutafuta suluhu na kile kinaweza leta usalama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ikumbukwe ya kwamba Kabila Kabange Joseph inaripotiwa na upande wa serikali kuwa yeye wanamshutumu kuwa anaunga kundi la M23 AFC pamoja na Twirwaneho mkono. Hayo serikali huwa inamshtaka hayo, lakini Kabila mwenyewe hakubali, anakana madai hayo, lakini serikali haijakoma kusema ya kwamba yeye ni adui katika maadui wengine ambao wanaojaribu kupindua serikali ya Kongo. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini kwenye utawala ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi? Hii pia inamaanisha nini upande wa AFC ya Corneille Nangaa? Maoni ni yako, utatuelezea, utuambie unaona hii itamfaulu Corneille Nangaa ama itamfaulu Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Mulumba. Katika habari zingine tunazo zinasema ya kwamba wanajeshi wengi wa Burundi wameendelea kupanda huko Bibogobogo, na kinachoulizwa na Wakongomani wengi wanajiuliza, je, hawa wanajeshi wa Burundi wao pia wanafanya kazi gani kwenye milima ya huko kwenye nyanja za juu, ambapo iliripotiwa ya kwamba jeshi linaloongozwa na jemadari Sematama Chazi wa kabila la Wanyamulenge ambaye alikuwa naibu wa late General Rukunda Michel Makanika aliyeaga dunia kupitia shambulizi la drone. Limesemekana ya kwamba alikuja akitoka Kamanyola akiwa na wanajeshi wengi, lakini alipita mahali kunao wanajeshi wengi wa Burundi hawakuweza kumzuia. Wengi wanajiuliza, je, suluhu na amani na usalama wa Kongo utapatikana kupitia wanajeshi wa kutoka nchi jirani ama wa Kongo wenyewe ndio watajitafutia usalama? Kwa hivyo inaendelea kuripotiwa wanajeshi hawa wengi wa Burundi wanaendelea kutumwa huko Bibogobogo. Katika habari zingine, tukirudi huko nchini Kenya, aliyekuwa naibu wa rais Ruto Samoei William amshtumu kuwa yeye anaunga mkono makundi ya Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Amemshtumu hayo baada ya bwana huyu aliyekuwa naibu wa rais William Ruto Rigathi Gachagua amesema ya kwamba yeye Ruto anaunga mkono hawa marebels ambao wanapatikana huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini Dr. William Samoei Ruto ameweza kukanusha madai hayo akisema ya kwamba hana uhusiano wowote na vita inayoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na hapa ndipo nitatamatisha habari ambazo nilikuwa nimekuandalia jioni ya leo, lakini nitakuja na habari zingine ambapo tutaingia katika operation ya huko Rugezi katika tarafa Rafizi ambapo mapambano makali yanashuhudiwa na raia wanaendelea kukimbia makazi zao kulingana na vita inayoendelea huko kwenye milima ya Rugezi kati ya Twirwaneho M23 na jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi. Haya tutakuja kuyarudi kwa undani na tukikuelezea moja kwa moja tukiwa na watu ambao watatuelezea wakiwa huko Rugezi. Usiende mbali, rudi katika taarifa zetu. Asante sana.